Naam, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ndugu zangu. Alhamdulillahi alladhi allama al-insana ma lam ya'lam wa bisirri nun wal qalami wama yasturun. Naam, habari zenu. Naam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote na kutuwezesha kutupa sana nafasi ya kuweza kuzungumza na kutoa wasaa huu wa kufundisha somo ambalo ni somo ambalo ni zuri, somo ambalo la kubaini mambo mbalimbali. Mfano wa somo letu leo tutazungumzia hukumu ambazo zinazotumika katika kutazamia mambo katika njia mbalimbali ambazo sisi tunapaswa kujifunza katika njia za misingi ya kanuni zetu. Naam, ukija ukitazama mfano, amekuja mtu anauliza, je, nani amemuibia katika mahala pake? Yaani nani mwizi? Mwizi ni nani? Na je, kilichoibiwa kitarudi? Hili ndio linakuwa fumbo kubwa, kwa sababu watu wengi wanaibiwa na vitu havirudi, na kazi inafanyika kubwa na vitu havirudi. Kwa hiyo ni lazima ujue aliyeiba ni nani, na je, aliyeiba atarudisha, na kama rudishi nini kifanyike? Au kama umeibiwa utumie ucha Mungu tu, mshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu arudishe mali yako. Lakini kurudi kwa mali yako itategemea irudi hiyo hiyo, ama Mwenyezi Mungu akufanyie wasaa katika mambo yako iweze kurudi katika njia nyingine. Basi zote hizo zinaingia katika hukumu za shikeli. Kwa mfano, kama huyu mtu ameuliza, je, ni nani ambaye amemuibia, lakini siri imeanza shikeli ya Nakiul Khadi. Nakiul Khadi maana yake ni shikeli ambayo inapoanza mara nyingi sana hilo jambo kupatikana linakuwa ni kazi, yani ni hatihati kukipata hicho kitu ambacho kilichoibiwa. Hii ndio shikeli mara nyingi inapoanza ni shikeli kigeugeu, haikupi jibu la moja kwa moja kwamba utakipata. Lakini unachotazama hii shikeli imejirudia wapi? Kwa mfano shikeli hii hapa imejirudia nyumba 11, nyumba ya Saada, na imejirudia nyumba 14, nyumba ya utazamaji ama majibu, kwamba je, huyu mtu hichi kitu atakipata? Jibu linasema hawezi kukipata, kwa sababu shikeli yoyote inapotoka nyumba ya kwanza ikiingia nyumba 14, mara nyingi sana katika hukumu za shikeli hicho kitu kinaitwa man'i, kinakuwa kimeingia katika vizuizi. Katika utaratibu wa majumba, nyumba hii ya 14 inaitwa man'i, ina maana ni nyumba ambayo yenye kuleta vikwazo na vizuizi. Japo kwa utaratibu wa taskinu sukuni imekaa shikeli ya 14, kiasili imekaa hii, wanamuita mushtara mwalimu ambaye ni huti. Katika buruji wamemweka kama shikeli ya huti ya samaki. Lakini katika majumba, nyumba hii inakuwa ni nyumba ya vizuizi, maana taskinu ziko nyingi. Sasa katika hukumu ambayo ni nyepesi kuangalia, hukumu ya kwanza unatazama katika takhti shikeli gani imejirudia mara nyingi. Cha kwanza unaangalia shikeli ya hatima. Shikeli ya hatima inasema ahayani. Ahayani ipo nyumba 4, ipo nyumba 13, iko nyumba 16. Nyumba 4 ndo mahala ambapo palipoibiwa. Nyumba ya pili ndiyo hiyo hiyo mali ambayo iliyoibiwa. Nyumba ya sita mara nyingi katika taskinu hii inakaa akla. Akla ni mambo ya siri, mambo ya vifungo, mambo ya kuficha, kuficha mambo. Nyumba ya sita hii. Lakini Shikeli ambayo ina tabia ya kabadhu khariji, kuondoa kitu ambacho mtu alichomiliki, ni shikeli hiyo imekaa nyumba ya 7 na 8. Kwa wakati mwingine inategemea na taskinu anayotumia mtu. Kwa mfano kwa taskinu hii kabadhu kharija, yeye ndiye mwenye kuondoa pato ambalo mtu amelishika kutoka kabadhu dakhila nyumba ya pili katika kanuni za shikeli. Sasa kwa kuzingatia takhti yetu hii, shikeli iliyojirudia sana ni ya hayani, ndio inasema hatima. Kwa hiyo inasema hatima, tazama mji. Lakini ninapomuuliza hayani, wewe umeona nini? Nitamuuliza hayani, wewe umeona nini katika mji? Kwa sababu muulizaji shida yake ni kuona ni nani ambaye ameiba. Ndio hapa imetoka katika nyumba 13 ya muulizaji, inasema nani ambaye ameonekana kuiba. Kwa hiyo katika jambo la kuona tunamuuliza nani? Tunamuuliza yeye hayani, kwa sababu nukta yake ya moto imefunguka, ni nukta ya nadhara, kuona. Kila siku lisomo tunalisoma. Kwa nikimuuliza wewe unamuona nani hayani katika mji, nani aliyeiba? Ananiambia nadhara yake, ananiambia yeye amemuona jamaa. Jamaa iko nyumba ngapi? Iko nyumba 12. Je, na hiyo jamaa imeundwa na nani? Imeundwa na kabadhu kharija hawa wawili, nyumba 7 na 8. Kwa hiyo ina maana hii jamaa manake kama ni wezi, ni wezi ambao wameshirikiana, ni wezi ambao wameshirikiana. Kwa hiyo kama mtu anauliza mwizi katika takhti hii, basi mwizi ni jamaa. Na kama jamaa ni mtu zaidi ya mmoja, ina maana watu wameshirikiana. Kwa jibu liko hapa kwa jamaa. Ina maana kama takhti hapo imekwisha na hukumu zake zitafanyika hapo hapo kwa jamaa ambaye ndio hao ambao wamefanya wizi. Sasa kanuni ziko nyingi. Kanuni ziko nyingi katika mapito ya shikeli. Nikimuuliza, je, kweli wewe unasemaje ya hayani? Kweli huu ndio mwizi? Anasema ndio, wezi ni jamaa hao, ndio hao hao jamaa hao, lakini ni kabadhu kharija, hawa ni wezi. Kwa nini hawa wamekuwa wezi? Kwa sababu tabia ya jamaa imekuwa tabia ya kabadhu kharija, kwa sababu waliomuunda hawa ni watu wenye tamaa na mali za watu. Kwa hiyo hawa ndio kabadhu kharija wenyewe, ndio wezi wenyewe, na katika takhti hawa ni lazima waweze kuonekana. Kwa mlango wa jamaa pia ni mlango wa 12, asili yake anakaa atibati kharija, ni hao hao wabadhilifu. Naam. Sasa baada ya hapa tutaangalia kanuni zingine jinsi ambazo za kuweza kupata hukumu mbalimbali kwa ajili ya kulizingatia hili ama kuhakikisha. Lakini ukiuliza takhti yako shikeli ya 5 imekaa jaudala ambaye imekaa katika nyumba yake, na maana kama ni habari zilizokuwepo humu zinakuwa ni habari thabiti. Kuna wakati mtu anataka kuangalia, je, hii takhti ni inasema kweli ya uongo? Jibu, ukikuta shikeli imekaa katika nyumba yake, basi hiyo takhti itakuwa inasema kweli na hukumu zake zitakuwa zinasema kweli. Shukran, wabillahi tawfiq. Kwa tatizo lolote, kwa hali yoyote, basi utaweza kuwasiliana na mimi Dr. Abdul Fattah 067288 54 54.